Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Karibu tena tutafakari pamoja neno la Mungu. Biblia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, twajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Inawezekana umekuwa katika maisha umeokoka, na inawezekana kwamba imefikia mahali umeamua sasa kujificha, usijulikane au usionekane. Inawezekana umeamua kurudi nyuma, umeamua kupoa kwa sababu ya mambo ambayo unakutana nayo katika maisha kwa sababu ya Kristo. Watu wamejificha, hawatambuliki tena kama ni watu waliookoka kwa sababu mbalimbali. Lakini nikutie moyo kama Mkristo, kama mtu aliyeokoka, kuna mambo ambayo Biblia inazungumza juu yetu sisi ambao tuliookoka tunapokutana na mambo kwa habari ya Kristo, kwamba hayo mambo yapo na kuna thawabu au kuna tuzo tutaipokea baada ya maisha haya tutakapokutana na changamoto kama hizo, tukiwa tumesimama imara katika Kristo na kumtunza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kusoma sura ya 15 mstari wa 18. Biblia inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza, Yesu anazungumza maneno haya, anasema kwamba kama yeye walimkataa, kama yeye walimkataa walimwengu, ulimwengu ulimkataa, na sisi watatukataa. Tusitegemee wakati wote watatupokea na kutukubali. Tusitegemee wakati wote watatuambia maneno mazuri. Tusitegemee wakati wote watatuunga mkono. Tusitegemee tutapata watu wengi kutusapoti. Hapana. Biblia inasema hivi, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Kama Yesu ambaye ni Bwana wetu walimkataa, wakamtukana, wakampinga, sisi je? Sisi je? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutarajie hayo yapo katika maisha. Biblia inasema kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, kwa ulimwengu hauwezi kutukubali, ulimwengu hauwezi kutupokea, lazima utakuwa kinyume na sisi. Ila tungekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu ungetupokea. Kwa hiyo kwa lugha hiyo tujitafakari na tutazame kama watu wanatupenda na kutukubali sana, watu wote, yani anyway, hauwezi ukapendwa na watu wote, lakini tuseme watu wengi, majority, karibu wote wanakupenda, wanakukubali na umeokoka. Pia inabidi kujitafakari wakati mwingine, kwa sababu sisi tuliookoka bado tu tutachukiwa. Ni kweli kuna watakaotupenda na kutukubali na kutuunga mkono, lakini wapo tu watakaotuchukia. Hata kama tunatenda mema, wapo tu watakaotuchukia. Hata kama tunasaidia maskini, wapo tu watakaotuchukia. Hata kama tunajitoa katika jamii, wapo tu watakaotuchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, kwa sababu tunambeba Kristo, kwa sababu tu tunamwamini Kristo, na wao ni wa ulimwengu huu. Nuru na giza havipatani, watatuchukia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma tena katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na kuanzia mstari wa 13. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 13, Biblia inasema, hapana, mstari wa 11. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: heri ninyi, heri ninyi. Biblia ya Kiingereza inasema blessed, umebarikiwa au mmebarikiwa, au hawa watu wamebarikiwa.
Kwa wamebarikiwa, mmebarikiwa ninyi watakapowashutumu. Anasema heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Yesu anasema ni heri kwetu, tumebarikiwa, ni heri sisi watu watakapotushutumu na kutunenea kila neno baya kwa uongo. Unasingiziwa kwa uongo, unatamkiwa maneno mabaya, unanenewa, unashuhudiwa maneno mabaya. Mashuhuda, mashahidi wa uongo wanatokea, wananena mambo mabaya dhidi yako, juu yako. Yesu anasema hivi, furahini, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Tushangilie na kufurahi. Ni kweli wanatuudhi, tunapopata maudhi, wanapotuudhi, wanaposababisha makwazo, tunapata kunyong'onyea. Mioyo yetu inawezekana ikawa inahuzunika, imeumia labda, tunapata uhudhuni, tumeudhiwa, hatutajisikia vizuri. Lakini Yesu anasema tufurahi katika kuudhiwa huko kwa ajili yake. Tunaponenewa maneno mabaya, maneno ya uongo, maneno ya hila yasiyo ya kweli kwa sababu ya Kristo, tusihuzunike. Yesu anasema tufurahi. Kwa sababu gani? Thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Tutapata tuzo, tutapata kile ambacho Yesu ameandaa kwa watu pia wanaopitia katika mazingira kama haya kwa ajili yake. Anasema ndivyo walivyowafanyia manabii waliopita, ndivyo walivyowafanyia watakatifu waliopita, waliomwamini Mungu. Kwa na sisi tutarajie hayo yapo, tutarajie hayo yapo, tusijifiche kwa kuogopa hayo, maana ndivyo ambavyo tunamtangaza na kumfunua Kristo kwa wasiomjua, kwa jinsi ambavyo tunamweka wazi kwa matendo na maisha yetu na kauli zetu na maneno yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza, Mtume Paulo anazungumza kwamba haionei haya Injili, sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu. Kwa tusionee haya Injili, tusimuonee haya Bwana Yesu, tusionee haya wokovu. Tutembee kifua mbele, tuwe wazi, watu watujue, tunene habari za Yesu, tuishi maisha ya ushuhuda ili watu wamuone Mungu na matendo yake, watu wampokee Kristo, wamwamini Yesu Kristo kupitia maisha yetu, hata ijapofikia mahali na katika hatua wakatunenea maneno mabaya, wakatudhihaki, wakatuudhi, wakatuchukia, wakatufanyia visa kwa sababu ya Kristo. Tusihuzunike, tufurahi, Biblia inasema, kwa sababu thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Mungu akubariki sana. Nikutie moyo Mkristo mwenzangu, nikutie moyo mwenzangu uliyeokoka, unayemwamini Yesu, ambaye umempokea na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiogope kufahamika katika jamii, usiogope unapoudhiwa, usiogope unapotukanwa kwa sababu ya Kristo, usiogope unapokutana na vipingamizi kwa sababu ya Kristo. Usirudi nyuma, usijifiche kwa sababu ya Kristo. Mungu akubariki. Mungu awe nawe, akusaidie katika maisha yako ya wokovu, na neema ya Bwana ikuongoze na kukufunika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.